Bila shaka mwana SnS umekuwa unafurahia sana vipindi vyetu na Counselor Salome, na leo tumekuja na kuzungumzia swala zima la kuishi na wasaidizi wa kazi za ndani. Sasa kabla hatujapata wasaidizi wetu, ni vitu gani ambavyo huwa tunaviangalia haswa ili tuweze kuwa na ule ushirikiano wa malezi na makuzi kwa watoto? Kwa sababu unapomleta msaidizi wa kazi nyumbani kwako, usifikiri tu anakuja kukusaidia kazi za ndani, zile shughuli ndogo ndogo kama kufagia uwanja, kuosha vyombo, kupika. Usisahau kwamba huyu pia anakuwa ni mlezi kwa mtoto ama watoto wako ambao uko nao hapo nyumbani. Na kumbuka na yeye kuna vitu ambavyo anavitoa ambavyo vinaathiri maisha ya ukuaji wa watoto, tabia, mwenendo wake kwa ujumla una mchango mkubwa sana katika kumtengeneza mtoto ambaye uko naye nyumbani. Sasa ni vitu gani ambavyo sisi tunakuwa tunavifanya tukiwa hapo majumbani kabla ya kupata wasaidizi? Nimekuletea hii ili ikusaidie kufahamu ni kitu gani ambacho ukikifanya kitakuwa na matokeo chanya ili kuepuka changamoto ambazo zinajitokeza mbeleni. Kitu cha kwanza ni kuangalia mahitaji yako katika kuhitaji msaidizi wa kazi za ndani, na unaangalia uwezo wako wa wewe kujimudu katika kufanya yale majukumu hayo nyumbani ambayo kimsingi ndio ambayo unamhitaji huyo msaidizi wa kazi, lakini pia unaangalia uwezo wako wa kifedha. Sasa tunapozungumzia kuhusu kuangalia uhitaji wako, ni uwezo wa kujitambua wewe unahitaji nini. Uangalie ukubwa wa nyumba yako, unaangalia unahitaji msaidizi kwa ajili ya kazi gani hapo nyumbani kwako. Angalia ni mazingira gani ambayo yatakufanya ili uweze kuangalia msichana au msaidizi ambaye unamhitaji katika mazingira ya nyumba yako atakuja na aweze kuendana na vile vitu ambavyo unavihitaji. Tunapozungumza kuhusu swala la kujimudu, ni kuangalia wewe mwenyewe binafsi uwezo wako wa kufanya hayo majukumu upoje. Unaweza? Wewe mwenyewe unaweza kufanya usafi? Je, unaweza kutenga muda wako kiasi gani mara moja kwa wiki ama kila siku kufanya shughuli za hapa na pale, ili unapomhitaji msaidizi aweze kuja kutokana na uhitaji wako, ukijua kabisa kuna baadhi ya vitu mimi mwenyewe ninavifanya ama huyu anayekuja anakuja kufanya vitu vyote. Zaidi usisahau kuangalia uwezo wako wa kifedha ili kujua ni kiasi gani utaweza kumpatia huyo msaidizi anayekuja, ikiwa ni malipo yake baada ya kazi anayoifanya kila mwezi, na kuweka makubaliano mazuri ili kuepuka usumbufu, kwa sababu tumekuwa tunawatumia wasaidizi ambao tumekuwa hatuwalipi kwa wakati, tumekuwa tunawazungusha, na pengine tumehitaji watu ambao uwezo wao ni mkubwa kuliko uwezo wetu wa kuwalipa. Kwa hiyo hiki ni kitu cha msingi cha awali kabisa cha kujipambanua na kujifanyia tathmini wewe mwenyewe ili uweze kupata mtu ambaye ni bora ama ni sahihi kutokana na uhitaji wako. Na kitu cha pili, baada ya kuwa umetambua uhitaji wako, ni dhahiri kwamba unakuwa umeshajua ni vigezo gani uviweke kwa ajili ya kumpata huyo mtu. Sasa kwenye vigezo hapa nilivyosema kuhusu ukubwa wa nyumba, maana yake sio kuangalia jengo tu, unaangalia na wale ambao au wakazi wa hiyo nyumba. Ninyi wanafamilia mpo wangapi, watoto ni wangapi, watu wazima ni wangapi, na uhitaji wao ni wa kiasi gani. Kwa hiyo hii inakusaidia hata kufahamu ni msaidizi ambaye ana kiwango gani ili aweze kuja kuendana na mahitaji ya familia husika. Ambapo ukiangalia hata zile shughuli nyingine za usafi, hapa utaangalia umri, utaangalia imani, utaangalia mahali anapotoka. Nikisema mahali anapotoka simaanishi kwamba ni kuweka ukabila ama kitu gani, hapana. Hata umbali, mahali ambapo anatoka mtu panaathiri pia uhitaji wako, kwa sababu inawezekana unahitajika kulipa gharama ya yeye kutoka hiyo sehemu ili afike mahali kwako, ambapo unakuta ni nje ya uwezo wako. Na vile vile kuangalia hata labda upatikanaji wa huyo mtu kwa umri husika ambao unahitaji, kwa sababu inawezekana familia yako ina ukubwa kiasi fulani na uhitaji wake ni mkubwa. Uwezo ukamchukua mtu ambaye ana umri ambao unaona kabisa hatawezana, kwa sababu inahitaji mtu kidogo ambaye ana uzoefu au ana ukomavu wa akili na hisia.
Imekuwa hii tabia ambayo tunayo majumbani ya kuwachukua watoto kuja kulea watoto wenzao, na mwisho wa siku inatuathiri, bila kusahau sheria inakuangalia ile ajira ya utotoni. Kwa hiyo hivi vigezo ambavyo unaviweka vinakupa mwongozo mzuri sana ili kukusaidia kumpata mtu sahihi. Na kitu kingine ni kuhakikisha kwamba unapata msaidizi kwa njia halali. Tumekuwa tunatumia watu wa aina gani katika kuwapata hawa wasaidizi wetu? Wengine tunatumia madalali ambao wanatusaidia, wako huku mjini, wana mahusiano mazuri na watu ambao wako huko vijijini, wanawapa taarifa kwamba kuna hawa wanahitaji kazi, ni vizuri, lakini tuangalie kusiwe kuna ujanja janja. Angalia, unaishi na binadamu kwenye nyumba yako, hauendi kununua bidhaa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi mtu ambaye unamtumia, kama utamtumia mtu wa tatu kupata msaidizi, angalia yeye anafanyaje hiyo kazi au mahusiano yake na huko ambako anapata wasaidizi yapoje. Watoto wanaibiwa, watoto wametoroka kwao, wengine ni watoto tu wanachukuliwa wa mtaani na wewe unakuja unawachukua, wanakuja kuishi hapo nyumbani, na bahati nzuri zaidi ama mbaya unawakabidhi watoto pasipo kufahamu historia yao vizuri. Hii sio sawa, ina madhara kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo tuangalie namna ambavyo tunapata. Na wengine tumekuwa tunatumia kampuni, na ni vizuri zaidi, uwepo wa kampuni ni mzuri, unarahisisha, maana tunaona siku hizi watu wanajitangaza kwamba wamewapa mafunzo ya hapa na pale, na ikiwemo mafunzo ya malezi na makuzi. Inatusaidia na kutupa imani kiasi fulani tukifahamu watu ambao wanakuja kwenye majumba yetu wanajitambua, lakini wanajitambua kiasi gani? Usiweke matarajio makubwa hivyo, kwa sababu bado tupo katika eneo la kujifunza. Kwenda kwenye kampuni ni jambo moja, lakini uhalali pia wa kampuni husika ni jambo la kulizingatia. Na kitu kingine ni kuangalia namna ambayo wewe utapata msaidizi kutoka kwa ndugu jamaa na marafiki wa karibu kabisa ambao huenda wana mahusiano ya moja kwa moja na familia husika. Hiki ni kitu kizuri sana. Penda sana kumpata msaidizi kutoka nyumbani kwao, ukifahamiana na wazazi wake moja kwa moja, ikiwezekana upate mawasiliano yao. Ni vigumu sana imekuwa sisi kusafiri kwenda kupata hawa wasaidizi mahali wanakotoka, lakini kama utaweza kusafiri, ama ni siku umekuwa likizo, umesafiri umeenda kijijini, ama huyo msaidizi anapatikana hapa hapa mjini, sio mbaya kumpata, itakusaidia. Lakini hakikisha una mawasiliano na familia yake, iwe ni wazazi au walezi, walau hata ndugu, na uende ukawaone kwa macho yako wewe mwenyewe, ufanye mazungumzo nao, ufahamu historia walau kidogo ya huyo msaidizi, historia ya elimu, upate umri wake, ikiwezekana ufahamu hata ana vyeti gani, hata cheti cha kuzaliwa. Ni vizuri kufahamu kwamba yuko nacho. Inawezekana unampata mtu kumbe sio raia, na hii itakuletea changamoto hapo baadaye. Kwa hiyo tuzingatie vitu hivi, historia za kiimani na vitu kama hivyo, ili ujue wewe unakuwa na mtu kwenye mlengo gani wa malezi na makuzi. Kitu kingine, mapokeo yako kwa msaidizi wa kazi pale ambapo anakuja nyumbani kwako kwa mara ya kwanza. Unampokeaje, unamkaribishaje? Namna ambavyo unamkaribisha ama tunasema unamkarimu, inamsaidia sana na yeye kujiona kama ni sehemu ya hiyo familia. Anaweza kuwatambua ama kuwafahamu walau kwa udogo na kujihisi amani kuishi mahali hapo. Na pia anatoa na yeye silaha zake zile ambazo ni jengevu kwa ajili ya kuhakikisha kile ambacho kimemleta kinakuwa kinaendana na matarajio yako ama namna ambavyo ulikuwa umetaka. Baadhi yetu tumekuwa tunafanya makosa makubwa sana, tunawapokea kwa dharau, na inawezekana tunawapokea kama vile ni watu ambao wamekuja tu kufanya kazi, hatuwaoni kama kuwa sehemu ya familia yetu, hatuwaelekezi kitu chochote. Siku yao ya kwanza inakuwa ni siku mbaya sana kupata kutokea. Anakuja kwako, anakuwa ana hofu, amejenga wasiwasi mkubwa, anaanza kupata kujiuliza maswali, hivi kweli nitaweza kuishi hapa? Nitamaliza hizo siku kweli? Nitakaa na huyu mwanamke, nitakaa na huyu mwanaume kwa namna ambavyo amenionyesha? Kwa hiyo jichunguze, jiandae kisaikolojia, jipange vizuri kumkaribisha mahali anapolala, namna ambavyo unamsalimia, namna ambavyo utampa chakula. Hivi vyote vinamjenga na kumuonesha ni namna gani familia yako ilivyo. Kitu kingine ni kutoa elimu elekezi ile ya mara ya kwanza.
Wengi wetu tumekuwa tukiwaleta hawa wasaidizi wa kazi kwa sababu tu pengine tumesikia wamewahi kufanya kazi, ama kwa sababu tumesema wanakuja kufanya kazi za ndani, tunaamini wanafahamu kila kitu, hivyo tunawaacha waende vile ambavyo wanataka. Kumbe wengine wanatoka katika mazingira tofauti, ndio mara ya kwanza kufika, ama hata kama alikuwa anafanya kazi mahala pengine ni tofauti na namna ambavyo nyumba yako ilivyo. Ni vizuri zaidi kuwa na muongozo na elimu elekezi ili kuweza kumuonesha mazingira, afahamu anaishi na familia ya aina gani, kujitambulisha, kumwelekeza kazi zinavyofanyika kutokana na namna yako wewe unavyofanya kazi. Usimwache tu alafu baadaye unakuja kumlaumu ama unaona ni mtu ambaye hajiwezi. Kumbe hukumpa muongozo, hukumsaidia kumpa ufahamu ili ajue anaishije na kufanyaje kazi katika nyumba yako. Hii itakusaidia kuwa na matokeo mazuri sana na kuhakikisha unafanya kazi na mtu ambaye anajielewa. Kitu kingine ni kuhakikisha matarajio yako yanaendana na uhalisia. Katika kupata wasaidizi wa kazi tumekuwa ni watu ambao tuna matarajio makubwa sana. Tunaamini hawa watu ambao wanakuja kwenye nyumba zetu ni watu ambao ni watu wazima. Hii nayo huwa inatutoa kidogo kwenye mlengo fulani wa malezi. Tunajikuta ni watu ambao tunataka wawe na bidii, wawe na kasi fulani, tunasahau mazingira waliotoka. Na wakati mwingine tunajivisha ile bidii yetu sisi, kasi yetu sisi, tunaitazama kwao wakati wao walitakiwa wajifunze kutoka kwetu. Kwa hiyo unapokuwa unahitaji msaidizi wa kazi, hebu matarajio yako kwanza uyaweke kidogo, mjengee uwezo ili aendane na kasi na bidii yako, aende katika vile viwango vyako, alafu umwache aishi yeye mwenyewe, kwa sababu inafahamika wewe kwako anakutana na tiles, lakini kwao walikotoka hata sakafu tu ya kawaida hii ya simenti haipo. Ameshazoea kumwaga maji ama ni anafagia tu, huku anakutana na kuna kupiga deki, tena tunatumia hizi dekio za kisasa, wakati huko unakuta alikuwa anatumia kanga zilizoharibika, mataulo ama mavazi mengine tu. Kwa hiyo unaona utofauti hapo. Mtu anapokuja kwako, ndio maana tunahitaji kumpa ile orientation ili aweze, kama ambavyo sisi tukiwa huko makazini tunajengewa uwezo kwenye kazi hata kama tulitoka mahala pengine. Na kitu kingine ni kuhakikisha kwamba wewe unakuwa mlezi wa huyu msaidizi wako anapokuja nyumbani kwako, kwa sababu unakuwa umeongeza mwanafamilia. Hivyo ni vizuri zaidi kumuona kuwa sehemu ya familia yako, ili na yeye anapofanya kazi nje tu ya kupata malipo ahisi kwamba anafanya kitu kizuri kwenye familia yake. Usisahau kumpa miongozo tofauti tofauti, kumjengea uwezo ili ajitambue, kumpa stadi za maisha, kumpa elimu ya mahusiano, mahusiano ya mapenzi, mahusiano binafsi, mahusiano na watu wengine ambao wanamzunguka katika mazingira ya nyumba yako, ili aweze kuishi vyema na wewe. Ukifanya hivyo unatengeneza mwanafamilia bora sana, kwa sababu huyu msaidizi anapotoka kwenye nyumba yako akienda kwenye nyumba ya mtu mwingine, na yeye anaenda kuwa mwanadamu bora. Ile alama ambayo umeiweka kwenye maisha yake inakuwa nzuri sana. Kumbuka hapa kwako unaweza ukamtengeneza baba, unaweza ukamtengeneza mama bora ambaye alianza kuwa msaidizi wako wa kazi za ndani. Na nikukumbushe tu, hili jambo wakati mwingine ulipokee katika namna tofauti, hasa ukiliwaza katika hali ya kiroho, kwa sababu unakuta ni watu ambao wametoka katika mazingira ambayo hawajapata kukaa na baba na mama, hawajapata malezi mazuri. Kwa hiyo anapokuja kwako usione kazi tu, ona ule mzigo wa kubeba na kukaa kwenye nafasi ya malezi ili kumsaidia mtu kuwa binadamu bora. Mpaka hapo natumai utakuwa umejifunza vitu vingi sana. Usiache kututumia ujumbe, na kama kuna chochote ambacho ungependa tujadili, basi wewe tuambie tu, na Counselor Salome atafanya hivyo. Karibu tena wakati mwingine hapa hapa SNS. Asante sana kwa kuniangalia.